Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Bien kutoka kwenye kundi la Sauti Sol. So naye bwana ameweza kuingilia kati bwana kitu ambacho jana kiweza kutokea aina ya Eric Omondi pamoja na Harmonize, au sio? Sasa huyu Bien bwana, kitu ambacho ameweza kukisema yeye amemtetea Harmonize. Yeye amemtetea Harmonize kwa kila ambacho kiliweza kutokea, na huenda ameguswa na maelezo ambayo aliweza kutoa Harmonize kwamba bwana Eric Omondi ni mtu ambaye ni tapeli kwa sababu ame kuwepo yeye kuonekana yupo karibu na Harmonize, basi amekuwa akipita katika watu tofauti tofauti, clubs tofauti tofauti, akiomba pesa na kuwadanganya kwamba bwana Harmonize atakuja hapa kupiga show. Unaona bwana Harmonize atakuja hapa kupiga show. Kwa hiyo kupitia ule ukaribu tu ambao tayari jamaa alikuwa ameshautengeneza, yeye kuonekana na Harmonize kila sehemu na nini, kurekodi video hizi short clip, alafu anaposti kwenye akaunti zao za Instagram wakiwa na Eric Omondi. Eric Omondi bwana akaamua kutumia ile nafasi kuwa anatapeli watu kwa kuambia kwamba mimi Harmonize nikimwambia bwana anakuja hapa hawezi kuchomoa, so wewe nipe hela alafu mimi nitaenda kumuita. So hayo alikuwa ni maelezo ya Harmonize, na Harmonize akadai kwamba bwana, kwa yeyote ambaye ametoa pesa kwa Eric Omondi basi aniambie, mimi nitamrudishia, kwa sababu siwezi kukubali jina langu liharibikiwe Kenya kisa vihela vidogo vidogo ambavyo anaweza kuvilipa. Kwa hiyo akasema kwamba si pesa ninazo sana nyingi, lakini sitaki jina langu liharibike kwa pesa ndogo ndogo sana, au sio? Sasa hayo ilikuwa ni maelezo ya Harmonize, nadhani ndo amemgusa huyu Bien, na kitu ambacho amekuja kukisema yeye ni kwamba amemposti Eric Omondi alafu anakuja kusema kwamba wewe, kwani kila mtu anatakaga kukuchapa? Anasema kwamba you are hella annoying. I wish angekupiga zaidi. Anasema nani kwamba na ningekuwa hapo ningekuongezea, na ningekuwa hapo ningekuongezea. So haya yalikuwa ni maelezo ya Bien kwamba bwana wewe, ina maana Eric Omondi, wewe kila mtu tu anatakaga kukupiga eh? Wewe Eric Omondi, wewe kila mtu anataka kukupiga eh? Anasema kwamba na I wish angekupiga zaidi na ningekuwa hapo ningekuongezea, sababu wewe unakela sana, you are hella annoying. Sasa baada ya kusema hivyo kwamba Eric Omondi anakera sana, akaja akasema Wakenya wamefurahia sana Eric Omondi kupigwa. Kuna wabongo wenye chuki na Konde Boy wanajifanya wameumia Konde aonekane mbaya kisa kampiga Eric Omondi. Hili taifa bwana ni hatari sana. Umeingia saa kwamba huyu amefurahia akidhani Bien anachomea Harmonize kwamba Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole pia hapa kuna comment yake ambayo anasema kwamba akome. Juma Lokole anasema akome. So huyu hapa akaja akasema Juma Lokole amefurahia akidhani Bien anamchomea Harmonize. Nasema kwamba yani hata mimi nadhani huyu jamaa kizungu kinamchanganya sana. Kwa sababu kwamba no, anaelewa vizuri sana huyu na Eric Omondi azipandi kwa vyovyote vile, itabidi awe kwa Harmonize. Kwa sababu kwamba akaelewa vizuri, that's why umeona picha ya Eric Omondi hapo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba kwani huu mwandiko ni wa kwako kabisa? Kumgia saa kwamba ndo maana Konde Boy alikuwa anakazia sana jimu, kumbe ni kwa ajili ya Eric Omondi. Kwa sababu kwamba tatizo siku hizi kawa mtafuta kiki mno, na hisi Kenya washamchoka na vibweko vyake Eric Omondi. Kwa sababu kwamba Eric Omondi anaonekana ni mjanja mjanja sana. Akaja akasema alafu ni tapeli tu, hiyo iko wazi, mbona siku nyingi. Kwa sababu kwamba anasema kwamba elewa hiyo statement Bien kaandika.
Anasema kwamba nani kabla kwamba elewa hiyo statement BIEN kamwandikia nani kabla hujaja kucomment kwenye hii post. Huyu mwingine anasema kwamba Juma Lokole usikanyage Kenya, kwa ninavyomjua Eric Omondi atakupatia kwa sababu kwamba ise nchi zinaekaeka sana. Anasema masihala hata haijaongezwa bado, kwamba mishahara hata haijaongezwa bado. Okay. Kwa sababu kwamba safi sana Tembo, wale wote wanafiki twanga ngumi tu, hakuna namna. Huyu akaja akasema kwamba kabisa, kwa sababu nchi yetu ili iweze kusonga mbele lazima tuheshimiane. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba they are together in Mombasa, ni attention tu walikuwa wanatafuta hawa watu, ni hatari sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Hasa kwamba wambea acheni kujijaji, acheni kujaji vitu kisa hamumpendi mtu fulani. Aya, ona Harmonize kaongea, mmebaki midomo wazi. Hivi kweli hujiulizi msanii alipo katika nchi za watu alafu atoke katika show then akohoe tu kwamba alafu atokee katika show then akohoe tu na kuondoka kweli, wakati yeye mwenyewe anataka atengeneze uzuri wake. Na kwa kweli kama Harmonize alifika akakohoa tu na kushuka, basi ni kweli alikuwa ni kuwasalimu tu. Acheni hayo mambo ya kusingizia watu. Harmonize kaongea ukweli, watu mebaki midomo wazi. Harmonize bwana anasema kwamba kule Mombasa, kule Nairobi kwenye tukio lake la kwanza kulikuwa na misunderstanding kwa sababu wao walikuwa nadhani kwamba Harmonize ameenda kufanya show mwenye klabu, kwa sababu alikuwa ameshaingizwa kenge na matapeli kwamba Harmonize atakuja kufanya show, kwa hiyo tupe hela kadhaa. Mwenye ile klabu akatoa ile pesa. Kumbe Harmonize yeye kuna mkataba mwingine tena alikuwa ameshafunga na watu kwamba bwana wewe utakuja pale kama special appearance. Kwa Harmonize alipofika pale akakohoa na kushuka. Ndo fujo ambapo iliweza kutokea. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo misunderstanding kwamba bwana yeye Harmonize mkataba wake ulikuwa ni meeting and greeting na sio kufanya show. Ilikuwa tu ni kuonana na watu na kuwasalimia, basi imeisha. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane na baadaye ndapo Mola atajalia.